Naitwa Neema, nimetokea Kahama, nimekuja huku kumfuata Mungu, lakini tatizo langu nilikuwa nasumbua macho toka mtoto tumboni.
Sawa. Ndio. Tangu utoto wako macho yako yalikuwa yanasumbua.
Yananiwasha. Siku nyingine unatembea njiani kama ingia mchanga machoni.
Kama mchanga umejaa kwenye macho.
Siku nyingine ukiamka unakuta mawingu wakati asubuhi, hata hainyeshi mvua, unaona mawingu tu. Siku nyingine ukiamka unachoma kama masindano humu kichwani, machoni.
Kwenye macho. Unaona kama siku hiyo nyingine unakuta sindano zinachoma kwenye macho. Sawa.
Yanalia, natoa machozi, lakini hata na akili zangu ilikuwa hana hapa, sina, najisikia kichwa kizito, kujifikiria hamna, yani akili zinaleta kila za kitoto kama mtoto wewe, wakati ni mkubwa.
Oh. Sasa ukaja kwenye mkutano.
Nikaja
Ndio, nini imetokea?
niliombewa, nilikuja siku ya kwanza nikaombewa, macho yakafunguka yakawa meupe, naona
Ndio. Yamefunguka yakawa meupe. Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
naona.
Kwa hiyo namshukuru Yesu amekufungua macho.
Nimshukuru Mungu amenifungua macho na naona vizuri mpaka mbali.
Sasa unaona vizuri kwa mbali. Oh. Nani kakufungua macho mpaka unaona vizuri kwa mbali?
Amenifungua Mungu.
Mungu amekufungua. Sasa unaona mbali. Nenda na uzima, Mungu akubariki sana. Nenda na uzima. Amen. Mpe Yesu makofi.